Apewe sifa sana. Ninafurahi tena kuwa pamoja na wewe siku ya leo, siku njema ambayo Bwana ameifanya. Ninatamani kabisa kwamba sasa ukae sawasawa kwa ajili ya kupata neno la wakati huu. Nataka tuombe pamoja na wewe. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, kadri uishivyo wewe ni Mungu na sisi ni watoto. Tunakuja tena siku hii ya leo, siku njema ambayo umesema hulituma neno lako huwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Roho Mtakatifu, Roho wa uweza, Roho wa Baba, simama tena katikati yetu Bwana, ukapate kujidhihirisha ya kwamba wewe ni Mungu. Sema nasi Bwana kwa nyakati hizi katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na nguvu za giza, ufalme wa shetani, mambo yake yote katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Napindua chochote kilicho kinyume na kukaribisha Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako kwa ajili ya wakati huu katika Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba tukishukuru, amen. Basi rafiki yangu, ndugu yangu mpendwa, ninayekupenda sana, ninajua wakati huu tayari upo tayari kabisa kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wako Rebecca Stanford. Siku ya leo tutashirikishana neno kutoka kitabu cha Zaburi. Zaburi 107 mstari ule wa 20 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, hulituma neno lake, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka tumwangalie mtumishi wa Mungu Daudi kwa nyakati zake ambavyo alikuwa akilithibitisha neno la Mungu kwamba neno la Mungu ni roho na tena ni uzima, ni uzima wa mtu. Ndio maana wakati mwingine tunaambiwa, yani wewe utaishi tu, si lazima uishi kwa mkate. Utaishi hata kwa neno la Mungu, utaishi, utaishi kabisa. Na ndio maana wakati huu tuko kwenye mfungo, lakini tunaendelea, tunaishi, tunaishi kabisa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo neno la Mungu ni roho na tena ni uzima. Nayo anasema kwamba yeye Mungu hulituma neno, hulituma neno lake, huwaponya watu wake na kuwatoa katika maangamizo walionayo. Ulimwengu huu umejaa dhiki, umejaa shida, umejaa matatizo, lakini ni pale tu unapokuwa na neno la Mungu ndipo ushindi unapokuwepo. Rafiki yangu na ndugu yangu, natamani kabisa kukuhamasisha kwamba mwaka huu 2019 ukawe ni mwaka wako wa kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Katika kitabu cha Yoshua anasema, na torati hii isiondoke kinywani mwako, lishike neno la Mungu, lifunge, uwe ni mshipi wako wa kutembea nao. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuhamasisha kusoma neno la Mungu. Kama miaka yote iliyopita mpaka 2018 umekuwa ni mvivu wa kusoma neno la Mungu, jitahidi. Wakati mwingine anasema jamani, ninapotaka tu nisome neno la Mungu ninatamani kabisa na Mungu anajua, lakini mara usingizi unanijia, siwezi tena kusoma, au linatokea jambo ambalo sitaweza kusoma. Vunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu, ukawe msomaji wa neno la Mungu mwaka huu 2019. Ukajipime mwenyewe, itakapofika Disemba, jipime mwenyewe. Umesoma vitabu vingapi? Umesoma sura ngapi? Na Mungu umemwona kwa kiwango gani? Baada ya kusema maneno hayo, nazidi kukutia moyo ya kwamba mwaka huu tumesema ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa ushindi, ni mwaka wa kwenda juu. Na ninataka kusema wewe utakuwa kichwa tu kwa jina la Yesu, na ukawe kichwa mwaka huu 2019, ukawe ni mwaka wa ushindi kwako. Usikubali kushuka chini. Nimekupa hii siri leo ya kwamba anza kusoma neno la Mungu nawe utamwona Mungu. Naomba tuombe.
Baba Mtakatifu, katika jina la uweza wa Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, namleta msikilizaji wangu siku hii ya leo atakapokwenda kusikiliza neno lako Bwana, ukampe kiu ya kusikia neno lako la uzima, ya kusoma neno lako la uzima, ya kutafuta neno lako la uzima, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho wa uweza, Roho wa Baba, sema naye Mungu, mpe ile kiu. Katika kitabu cha Isaya 55 kasema haya, na aonaye kiu na aje majini. Mtie kiu msikilizaji wangu, maana hata huo ugonjwa alio nao ni kwa sababu ya kutokusoma neno lako. Roho Mtakatifu, mwezeshe, muinue, akapende kulisoma neno lako, akapende kukujua wewe Mungu zaidi. Maana katika Ayubu 22:21 umesema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokuijia. Mema hayaji hivi hivi, mema yana gharama yake, ni pamoja na kusoma neno la Mungu. Toa muda wako kwa ajili ya neno la Mungu, soma sana, utakutana na maarifa ya Mungu. Maarifa hayo yatakutoa katika maangamizi yako, katika jina la Yesu tumeomba, Mungu utusikie, amen. Basi mpendwa msikilizaji wangu, baada ya kusema maneno hayo machache, nikutie moyo ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa ushindi. Haya, kazi kwako sasa. Haleluya. Ninaomba sana, soma neno la Mungu, lakini pia tuna namba zetu ambazo zinapita. Naomba tuendelee kuwasiliana, zipo namba zetu tayari, kwa hiyo tuendelee kuwasiliana. Halafu uangalie zile klipu zile ninapokutumia, basi jitahidi kutafuta Gihon Needy Comfort Organization, Mwinjilisti Rebecca Stanford. Mungu akubariki sana na iwe siku njema kwako katika jina la Yesu. Amen.